Kwa miongo sita, wakazi wa kaunti sita za kaskazini mashariki, Tana River, Mandera, Garissa, Wajir, Isiolo na Marsabit wamekuwa wakikabiliwa na mchakato wa ziada wa ukaguzi wanapoomba vitambulisho vya taifa. Ila sasa Rais William Ruto alitangaza mpango wa kulegeza kwa masharti kwa wakazi wa kaskazini mashariki. Hata hivyo, mpango huo umezua mjadala kuu.
The inflammatory and deeply harmful statements made on 8th February by Governor George Natembeya of Trans Nzoia and Mr. Stephen Kalonzo Musyoka are not only reckless but also profoundly dangerous. So we want the Honorable Kalonzo Musyoka, personally is a friend of mine, to profusely use the earliest opportunity possible to apologize to the people of Northern Kenya.
Viongozi wa kaskazini mashariki wameunga mkono usemi wa rais wakisema mchakato wa ukaguzi ni wa ubaguzi.
What we are saying is that these border regions, this unfair vetting discrimination in which intelligence will take 6 months or even a year or 10 years to vet people should stop, so that we all Kenyans have a right.
Aidha, seneta wa Makueni Dan Maanzo ni miongoni mwa wanaopinga hatua hiyo, akidai kuwa unaweza kusababisha changamoto za kisheria na kiusalama.
When you remove this particular regulation through a presidential declaration, then what else do you do and what other law do you have in place to make sure that nobody crosses the border to register as a Kenyan, but only those who were born in Kenya?
Pia anadai kuwa huenda ikawa mkakati wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, jambo ambalo wabunge wa kaskazini mashariki wamekanusha.
And I know the organizers and the people who do that. And it's a part of rigging the election.
Such baseless assertions serve no purpose other than to politicize a matter that is fundamentally about the protection of human rights.
Viongozi wa kidini kutoka Mombasa, hata hivyo, wameutaka mpango huo utekelezwe kote nchini.
Hata katika pasipoti pia mambo vetting yaweze kuondoshwa.
Harriet Chimea, K24.